Mimi kwa ujumla sina mambo mengi, mengi yamezungumzwa, lakini napenda nimshukuru sana Mungu kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoasisi FOALA, nakumbuka niliwaalika viongozi wa dini, niliwaalika na wadau wengine, nikawaambia hizi FOALA alizoasisi Mheshimiwa Rais, maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Lakini tunamuona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki, ujirani mwema. Nikasema huu ndo nataka uwe Usamia. Tukiwa viongozi wanne, viongozi nataka uwe Usamia. Walioji sana, akasema hapana, huu Usamia tunataka uenee kuanzia ngazi ya mtaa mpaka taifa, ili ndani ya taifa tuwe tuna watu ambao wanaishi na kuamini katika msamaha, urafiki, ujirani mwema. Kwa hiyo niwapongeze sana. Unajua ukiwa na wazo, si ndio, likaenea. Sasa hivi mheshimiwa, tumekuwa na Samialism 5,000 kwa Tanzania, lakini tumesha kwenda Kongo. Kongo tarehe 14 mwezi wa 7 wanaleta tuzo kwa Mheshimiwa Rais, wanasema FOALA zimewasaidia. Kule Kongo tumesha kwenda karibu 15,000. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza na niwapongeze sana Dodoma sana. Kimsingi Mheshimiwa kiongozi wangu ni mwenyekiti wa mkoa na kamati nzima ya uongozi wa Samialism mkoa, lakini pia Mheshimiwa mama hapa kama alivyosema yule, unajua unasema kwenye ndio sema ndio. Wakati mama anatafutwa kwa simu akasema ndio nakuja. Mama hongera sana. Akasema ndio nakuja. Si ndio? Kwa hiyo anafikika. Lakini sisi Samialism kampeni yetu kubwa ni ya kueneza FOALA. Si ndio? Lakini pia kwa heshima kubwa niwapongeze nini, hawa ni watu gani? Mwanamke na Samia ni watu gani wale? Mtetezi wa mama. Kwa kuwa mgeni rasmi ana safari, nitaomba akiondoka, nitaomba dakika 10 ya kuongea na nyinyi wote kabla ya kuondoka na wale ambao hawajatoa salamu, ili tumruhusu mgeni rasmi. Lakini kabla mgeni rasmi yupo, nataka niwaambie kitu kimoja. Ili tuweze kuishi vizuri kwenye maisha yetu kuanzia nyumbani, tuamini katika ustahimilivu. Tuamini katika ustahimilivu. Yaani nyumbani kwetu, kule kwenye mtetezi wa mama, kule kanisani, kule msikitini, kule kwenye vikundi vyetu vya vikoba, kule kwenye vikundi vyetu vya kufa na kuzikana, lakini mtaani, lakini kwenye familia zetu. Tuamini katika ustahimilivu. Asante sana, nimkaribishe mgeni rasmi.
Samialism oye! Jamani, mbona mmeniangusha? Mimi nimetoka bungeni nimekimbia kule na kuja hapa, alafu tena mnakwenda kidogo. Hapana. Samialism oye! Samialism oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi oye! Na sisi sote oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Samialism Taifa, Katibu Mkuu wa Samialism Taifa, mhamasishaji wa Samialism, lakini pia natambua uwepo wa ndugu zetu wa UVITA Tanzania, Chama cha Wazee Wanaume Dodoma, lakini pia natambua uwepo wa Wanasamialism kutoka Arusha, kutoka Dar, kutoka Kilimanjaro, lakini pia kutoka Chuo cha Mipango pamoja na UDOM na wanasamialism wote mliopo hapa. Natambua uwepo wa ndugu zetu wa URGIT, lakini pia natambua uwepo wa mkurugenzi wa Revobit, wasanii ambao umetuonyesha sanaa zenu, na kuna wengine nawafahamu lakini sikujua kama wana vipaji hivyo, hongereni sana. Lakini pia natambua uwepo wa taasisi ya Mtetezi wa Mama na wanachama wake, viongozi wa dini mliopo na wale wote mliopo katika hadhara hii, nikiamini kabisa itifaki ya hadhara hii nimeizingatia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ambaye ametufikisha katika siku hii adhimu na adimu ambaye tumekaa hapa kwa ajili kwanza ya kusherekea miaka 4 ya uongozi wa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia katika kuchagiza na kuendeleza ile kauli mbiu yake ya 4R, ambayo 4R hizo ni maridhiano, hiyo ni R ya kwanza, lakini R ya pili ni ustahamilivu, R ya tatu ni mabadiliko, na R ya nne ni kujenga upya. Hongereni sana. Kama mlivyotambulishwa, mimi kwa majina naitwa Mwalimu Fatuma Hassan Taufik. Mimi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma. Nimefurahi sana. Unajua watu wakikufikiria wakakuita kwenye dhifa au kwenye shughuli yao, uko mioyoni mwao. Kwa hiyo nakumbuka, nawashukuru sana, naamini niko kwenye mioyo yenu, na ndiyo maana mkaona kwamba mnite katika shughuli hii. Ninawashukuru sana. Lakini pia niwapongeze sana viongozi wetu wa Samialism na wale wote walioandaa shughuli hii. Kwa kweli mmetisha, mmejiandaa vizuri, hongereni sana. Sambamba na hilo, nashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipokea, lakini pia niwapongeze wale wote waliojitokeza kuonyesha maonyesho. Jamani, mimi nataka niwaambie, haya maonyesho tunayaona kama kwenye hivi vibanda, msidhanie kwamba ni jambo dogo. Hili ni jambo kubwa sana, na mtu unaweza ukabeba vitu hapo. Tumeona pale kuna vijana ambao wanatoa maji kupitia sola, yani wanavuta maji kupitia sola, lakini tumeona wajasiriamali ambao wamekuwa wanauza vitu mbalimbali. Tumewaona vijana wetu pale ambao wao shughuli yao ni ya kahawa. Yote haya ukiyapata, na wewe unaweza ukapata wazo la kuanzisha biashara ili kusudi uweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaalikana au tunakuja kwenye hadhara kama hizi, jamani, tuhamasishane kwa wingi, kwa sababu ni sehemu ya kufanya nini? Ya kujifunza. Dr. Samia oye! Lakini niendelee kuwapongeza sana ndugu zangu wa Samialism kwa kuendelea na ile kauli mbiu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katika jamii yoyote, iwe katika ngazi ya familia, iwe katika ngazi ya jamii, katika ngazi ya taifa na kadhalika, swala la maridhiano ni zuri sana. Na mnapokuwa na maridhiano, maana yake mtaishi kwa amani na upendo. Inapotokea hitilafu yoyote, basi mnakaa pamoja, ndugu au jamaa, bwana, hili jambo limekwenda ndivyo sivyo, hebu tukae pamoja turidhiane ili maisha yafanye nini, yaendelee. Dr. Samia oye! 4R oye! Lakini jambo jingine katika hizi 4R za Mheshimiwa Rais, ambao wenzetu Samialism wameamua kuibeba bango na wamesema kwamba wao wanatembea nyumba kwa nyumba, na naamini kitanda kwa kitanda, eti uvungu kwa uvungu, shuka kwa shuka. Samialism oye! Kwamba watatembea na kauli mbiu hii ili kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa salama kuanzia katika ngazi ya familia, jamii na kuendelea. Kwa hiyo kwenye swala la maridhiano, kama inatokea mmehitilifiana, basi mnakaa kwa pamoja, mnaridhiana, maisha yanaendelea. Lakini katika 4R nyingine ni swala la ustahamilivu, kustahamiliana, ile stahamala nayo ni kubwa, manake kila mtu ana makando kando yake huku duniani. Hata mie Mheshimiwa Fatuma Tofiki na mimi na ya kwangu, na wewe na mwingine na mwingine. Lakini kama tukitaka kuishi kwa umoja na amani na upendo, basi tustahamiliane ili mwisho wa siku tuweze kufikia lile lengo ambalo tunataka tulifikie. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Samialism oye! 4R oye! Lakini pia tuamini katika mabadiliko. Kuna baadhi ya watu kubadilika inakuwa ni ngumu kidogo, Tuchukulie tu kwa mfano, mimi ninatumia simu ya Tigo, yani line ninayotumia ya Tigo. Yani maisha yangu yote tangu imeingia Tigo sijawahi kubadilika hata siku moja kwenda Vodacom. Kuna wakati unakwenda sehemu unakuta mawasiliano hakuna, lakini wewe uko ngangali tu na hiyo. Hapana, inabidi ukubali kufanya nini? Kubadilika. Kwamba inapotokea una switch on, ikitoka hivi unaweza ukaswitch, yani unaweza ukabadilika na unaweza ukabadilisha hata gia angani. Haya mambo yanawezekana. Mabadiliko oye! Mabadiliko oye! Kwa hiyo jamani, kwa kuwa tunaendelea kuishi, tupo katika dunia hii, katika uso wa dunia hii, basi inapotokea mabadiliko tuwe tayari kubadilika ili kuendana na wakati, kuendana na masuala ambayo yako katika kipindi kile. Yaani usiwe rigid, wewe una msimamo yako, hapana. Ni budi watu kukubali kubadilika, lakini pia inapotokea haya yote haya, basi uweze kujijenga upya. Imetokea kwamba kuna dhoruba yote imetokea, au kuna jambo lote limetokea, au kuna jambo lolote ambalo sio zuri limetokea, basi uwe tayari kujijenga upya ili kusudi mwisho wa siku uweze kuendana na wakati, uweze kufanya mambo ambayo yanastahili kufanyika, ili mwisho wa siku jamani, maisha yaweze kuendelea. Maisha haya ni mafupi sana. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kwamba kuyaenjoy, na katika kuyaenjoy inabidi ufuate hizi 4R. Kwa hiyo ukifuata 4R hizi maisha yako yanakuwa tambarare tu. Kwa hiyo naomba tuendelee kumwombea sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama huyu amejipambanua. Tunatambua kwamba rais wetu huyu yeye aliingia madarakani baada ya faradhi iliyotokea kwamba aliyekuwa rais wakati ule alitangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kwa katiba yetu ilibidi yeye mama ashike hii miaka 4. Lakini tumeona katika miaka 4 hii mama huyu masuala mbalimbali ambayo ameyafanya, masuala ya kimaendeleo. Tukianzia sisi katika mkoa wa Dodoma. Jamani, mkoa wa Dodoma tuna deni. Dodoma oye! Dodoma tuna nini? Dodoma tuna deni. Tuna deni kwa sababu maendeleo yaliyofanyika katika mkoa wa Dodoma ni makubwa makubwa sana. Dodoma ilitangazwa makao makuu mwaka 1973. Haya, kukawa kuna maendeleo, maofisi yote ya Dar es Salaam. Ikifika weekend, baadhi ya viongozi au baadhi ya watendaji wanaenda Dar es Salaam, lakini sasa hivi ofisi zote ziko Dodoma. Ukitaka kitu Mtumba, ukitaka kitu UDOM na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi Dodoma tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na hii imesaidia kwamba ongezeko kubwa la watu ambao wamehamia hapa imetusaidia sisi wana Dodoma kuweza kujikwamua kiuchumi, kwa sababu shughuli mbalimbali za kibiashara tunaweza tukazifanya hapa mkoa wa Dodoma. Maana yake nini? Kwamba kipato kitafanya nini? Kitaongezeka. Kwa hiyo tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye suala la kimaendeleo. Tukiangalia kwenye miundombinu ya afya Dodoma hii tuna hospitali yetu kubwa pale General Hospital, lakini pia tuna hospitali yetu kule Benjamin Mkapa, kwenye hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati. Yani tunaona kabisa kwamba miongoni mwa masuala makubwa na muhimu ni afya. Unapokuwa na afya, maana yake uwezo wako wa akili utakuwa mzuri, uwezo wako wa kutenda kazi utakuwa mzuri. Bahati nzuri Dodoma tutakuwa tuna ule uwanja wa ndege wa Msalato ambao utakuwa ni miongoni mwa viwanja vikubwa sana vya ndege.